Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tumeona utambulisho wa nyota mbalimbali hapa ndani ya kikosi cha Ken Gold ndani ya siku ya Makarasha Day. Tupo na Mkazuzu hapa, tutaenda kuangazia namna gani ambavyo kujipanga upya kwa Ken Gold kunaenda kuleta nini haswa ndani ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. Kwema?
Kwema kabisa.
Umeenjoy?
Nimeenjoy ikichagizwa na baridi.
Hali ya hewa yani inasindikizia.
Umo umo.
Wazao Makarasha, lakini tumeona na wao wameleta tofauti wao. Ni timu ya kwanza kweli kufanya utambulisho wa wachezaji katikati ya msimu.
Ya, nafikiri ni aina mpya ambayo hatujaizoea na imependeza kwa kweli kwa muda mrefu kuona tamasha kama hivi kwa Mbeya likifanikiwa hivi na watu wengi, kwa kweli imekuwa ni kitu kizuri sana. Yes.
Hivi kwa timu changa kama ya Ken Gold ambayo tumeiona imekuja, imepanda, ni msimu wake wa kwanza imepanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini imeonyesha mashabiki wameitikia kwa ukubwa. Hii inaleta hamasa gani ndani ya ligi yetu ya Tanzania?
Kwanza ni namna ambavyo labda watu walikuwa na matumaini ama na imani na hii timu. Nakumbuka wakati imepanda ligi daraja la kwanza, mimi nilikuja kwenye sherehe zao zile za kuwapokea. Kulikuwa kuna mwamko mkubwa sana hususan kule wilayani Chunya. Lakini the way walivyoamua mechi zao zichezewe hapa pia, watu wa Mbeya nafikiri ni tukio ambalo walipenda. Kwa hiyo leo kuja kusikia wana shughuli yao hapa, wanatambulisha wachezaji, na bahati nzuri wachezaji ambao wanatajwa ni wachezaji wenye majina makubwa, basi pamoja na hali ya hewa na mvua ambazo zimenyesha leo haikuwa shida. Naamini naweza nikasema mashabiki wamelipa fadhila kwa Ken Gold hii leo. Yes.
Sawa, tuzungumzie usajili sasa. Ni timu ambayo tumeona ndani ya michezo 16 ambayo wamecheza mpaka sasa hivi wakiwa wamebakisha michezo 14, wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo mitatu. Wana alama 6 tu, nafasi ya mwisho kabisa ya 16. Usajili huu waliofanya na waliowatangaza hapa siku ya leo, pengine labda inatupa tafsiri gani kuelekea michezo ambayo wamebakisha?
Nafikiri tafsiri ambayo inatupa ni kwamba wakati wanakuja ligi kuu ni either wao wenyewe au washauri ambao waliwashauri hawakuwashauri vizuri. Nafikiri waliamini kwamba timu ambayo walipanda nayo na usajili mdogo ambao walifanya huenda wangeweza kuonyesha kitu. Lakini nafikiri sasa hivi kuna kauli intensity ambao wamekutana nayo kunako ligi kuu hivi sasa, wamegundua kabisa kwamba hawakuwa na timu ambayo ingeweza kuwafanya wao wasalie ligi kuu. Ndio maana wameingia sokoni kwa nguvu kubwa kusajili. Rekodi tu ya kufanya katikati mwa msimu hiyo ni moja, lakini kusajili wachezaji 23 dirisha dogo, hiyo inaweza kuwa ni rekodi nyingine. Kwa hiyo wamesajili wachezaji wengi sana 23, lakini wengi ni experience player ambao tayari wameshacheza ligi kuu, wengine ni wazoefu, wengine ndio wanaendelea kustaafu, lakini tumeona kuna wachezaji wengi pia ambao wametoka nje ya nchi ambao naamini wanaweza wakawapa kitu. Kwa sababu ili wasalie ligi kuu katika michezo 14 angalau washinde mechi 9. Mechi 9 ni alama 27. Ukiongeza na 6 ni alama 33. Alama 33 ni either zinaweza zikawafanya wakabakia moja kwa moja ligi kuu au wakaenda kucheza playoff. Kwa hiyo je, tuliona Ken Gold hapa na usajili wao wana uwezo wa kushinda mechi 9 kati ya mechi 14 ambazo wako nazo? Hilo ni swali la kwanza. Lakini hofu yangu nyingine ambayo ninayo sasa kwenye upande mwingine ni kwamba wachezaji waliosajiliwa ni wengi sana. Mwalimu ni mpya. Japo kwenye benchi kuna makocha ambao tayari wana uzoefu, walikuwa na timu. Kwa hiyo je, mwalimu ana uwezo wa kutengeneza timu
ambayo itaenda kumbeba?
Yes, kwa sababu kuwa na wachezaji wengi ni jambo moja na kuwa na timu ambayo itaenda kukupa matokeo ya ushindi ni jambo jingine, kwa sababu hana muda wa kutengeneza timu. Yaani kila mchezo anaoingia anahitajika ashinde. Hicho ndicho ambacho mimi na hofu nacho. Lakini kwa usajili, kwa aina ambao wamechanganya wachezaji, naona wamefanya vizuri, wametumia gharama kubwa ambazo zinatakiwa ziwalipe.
Ujio wa Bernard Morrison tunafahamu machachari yake ndani ya ligi kuu, anaifahamu vizuri. Kutua ndani ya Ken Gold, kuna mchango wote ambao unauona ataenda kuongezea timu ya Ken Gold?
Unajua wachezaji kwa wachezaji experience, unaweza ukaukosa mchango wake moja kwa moja kwenye pitch, lakini kuwepo tu na Morrison kwenye timu kunaweza kukasaidia kuchechemua timu, tunaweza tukasema. Umeona hata leo uwepo wake tu alivyo na mashabiki, anatengeneza connection na mashabiki tu leo tumeona. Kwa hiyo kuwa na wachezaji wakubwa aina ya Morrison, aina ya Yondani, Chirwa ni wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi zote, lakini kuwa katika timu kunaweza kusababisha vijana wengine wakaonyesha kitu cha ziada. Kwa hiyo naona Morrison anaweza akaongeza kitu kwenye timu, inawezekana isiwe kwenye pitch, lakini kwenye timu kuna kitu anaongeza.
Mchezo unaokuja dhidi ya Young Africa, mchezo wao wa raundi ya pili, umepata taswira gani hasa kwa namna ambavyo umeona leo mchezo wao hapa wa ufunguzi wa mazoezi wa kirafiki?
Ni mechi ngumu kwa sababu katika hizo mechi 9 ambazo mimi nazihesabia maybe washinde, siwahesabu Simba, siwahesabu Yanga, siwahesabu Azam. Na nafikiri hata wao sidhani kama wanahitaji kutumia nguvu kubwa sana kwenye mechi hizo. Ni bora kutunza nguvu na kutumia nyingine, kwa sababu ukiangalia hata Ken Gold kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa hapa Mbeya, Yanga walishinda goli 1. Walicheza vizuri sana na almanusura wapate japo sare. Kwa hiyo wakienda kwa Yanga waende kucheza kama ni timu ambayo tunaenda kupata test ya ligi kuu na timu yetu tunaenda kuiangalia inachezaje, baada hapo tuanze kukusanya alama. Lakini wakienda na mawazo kwamba tunahitaji tuchukue alama kwa Yanga na mnachezea Dar es Salaam, ikitokea mmefungwa tena nyingi, kunaweza ndo kukawavunja moyo kabisa badala ya kuijenga timu yao.
Sawa bwana, kapumzike na hali ya hewa hii.
Napumzikaje sasa?
Sawa, shukrani.
Poa poa.